Habari, mimi naitwa Dr. Kala, ni daktari wa Kitanzania ambaye kwa sasa naishi na kusoma hapa nchini Marekani. Nasoma masters ya public health, lakini pia nafanya kazi. Mwanzoni nilizungumzia kuhusu mada za kuja kusoma Marekani. Nilianzia mwanzo mpaka mwisho, nilituma video kama sita nafikiri. Na leo naanza kuzungumzia mada tofauti. Leo nazungumzia process za daktari aliyesoma nje ya Marekani, process ambazo anaweza akazipitia kuja kusoma hapa Marekani, I mean kuja kufanya kazi hapa Marekani. Kwanza, utaratibu wa Marekani uko tofauti kwamba hapa Marekani huwezi kufanya kazi ukiwa na degree au ukiwa general practitioner, yaani ukiwa MD peke yake. Wanaofanya kazi hapa Marekani wote ni ma-specialist. Kwa hiyo ukianza process za kuja kufanya kazi Marekani kama daktari, kuna mitihani ambayo unatakiwa uifanye. Ukishaifaulu hiyo mitihani, utaomba residence training ambayo Bongo tunaita MED. Ukishapata hiyo residence training utafanya, ukishamaliza ndio utapata leseni ya kufanya kazi hapa Marekani. Sasa hizo ni process za mwisho. Leo nakuja kuzungumzia process za mwanzo za jinsi ya kuomba mitihani. Najua hii topic ukiingia YouTube au Google inapatikana, lakini mara nyingi sio kwa lugha yetu na inachanganya watu wengi sana. Angalau ukipata maelezo kutoka kwa mbongo mwenzako, angalau vitu vinaweza vikakuingia, yani ukaelewa kirahisi kuliko ukiwa unaingia YouTube unasoma kizungu mara unachanganyikiwa, vitu vingine havieleweki, ukiuliza swali ujibiwi hivyo. Kwa hiyo hii process ni ndefu kidogo na inataka uvumilivu sana. Kwa hiyo leo nitaichambua taratibu na sitaongelea kila kitu kwenye video hii. Leo nitazungumzia tu ile application process basi, afu video zijazo nitazungumzia vitu vingine. Sasa kabla ya kuanza process ya kuomba mtihani, yani kuja kufanya mtihani, mtihani unaitwa USMLE, United States Licensing Exams, United States Medical Licensing Exams. Lazima uhakikishe kwamba chuo chako kipo kwenye listi ya vyuo ambavyo vinatambulika na WHO na vimekuwa listed kwenye website inaitwa WDOM, wdom.org. Sasa hapa kwenye kompyuta yangu kuna vyuo ambavyo vimetajwa, na bahati nzuri mara ya mwisho vyuo vilikuwa vichache, lakini sasa hivi naona vyuo vimeongezeka. Inaonekana Bongo tumeamka, naona watu wengi wamechangamka sasa, vyuo vingi vimesajiliwa na huenda wakawa nafasi ya kufanya mtihani. Kwa vyuo vilivyotajwa hapa ni Hubert Kairuki Dar es Salaam, IMTU Dar es Salaam japokuwa imeshafungiwa, Kampala Dar es Salaam, KCMC Moshi, Muhimbili Dar es Salaam, St Francis Ifakara, St Joseph Dar es Salaam, State University of Zanzibar Dar es Salaam, I mean Tanga, I mean sorry, Zanzibar. Sasa nikaanzisha ugomvi kwa sababu watu wa Zanzibar bwana. Kuna hii UDSM Mbeya na kuna Bugando Mwanza. Yeah, hivi ndio vyuo ambavyo nimeviona hapa vinatambulika na hii website. Sijui kama kuna ambacho nimekimisi. Haya. Kitu kingine ambacho unatakiwa ujue ni kuna kitu kinaitwa sponsor note. Sema hichi ngoja nikiache kwanza, hichi tutakiongelea baadaye. Kwa hiyo ukishaona chuo chako kimeandikwa hapo, basi unaweza kuanza process za ku apply. Sasa process ya kwanza unaingia kwenye website inaitwa ECFMG ecfmg.org, ecfmg.org. Kule unatengeneza account. Ukitengeneza account utakuuliza maswali yako na nini, lakini wakati unajibu ile maswali yako kuwa makini, kwa sababu hakikisha majina yako yanafanana, majina ambayo uliyatumia chuo na majina ambayo kwenye passport yako ya kusafiria yanafanana. Kama hayafanani, basi anza process za ku make sure kwamba hayo majina, yani unaenda mahakamani ili uweze kupewa fomu inaonyesha kwamba huyo mtu ni wewe, kwa sababu ikionekana majina yanatofautiana yatakuja kukusumbua huko mbeleni. Kwa hiyo ukishajaza ile form ya ECFMG uta request USMLE number. Unaona, ukisha request USMLE number utakuwa umemaliza kwa siku hiyo. Mara nyingi USMLE number inachukua kama wiki 2 au wiki moja hapo. Kwa hiyo ukisha submit ile, baada ya muda huo utaletewa hiyo USMLE number. Hiyo USMLE number ni ya kwako, haitakaibadiliki kwenye application zako. Itakuwepo kwenye email yako, haiwezi kupotea. Ukiitaka ukasearch tu USMLE number utakuwa unaiona pale. Baada ya hapo utaendelea na application. Sasa kwenye process za application kuna sehemu utafika sehemu inaitwa kuna fomu inaitwa form 183. Hiyo ni fomu ambayo utaijaza kuthibitisha kwamba wewe ndio huyu ambaye una apply kufanya huo mtihani. Kwa mfumo ulioko sasa hivi, ukishalipia, leo sitazungumzia ni bei gani, nitaandaa video nyingine ya bei ya kila kitu. Kwa ukishalipia, wale jamaa wataku video call, wataangalia passport yako, wathibitishe kweli wewe ambaye umewapigia simu ndio kwenye ile passport. Baada ya hapo utaingia ndani sasa, utajaza vitu mbalimbali kama disability, utajaza ulipofanya rotation za chuo, walimu waliokusimamia, ikiwezekana utajaza pia na waliokusimamia internship. Kuna form ndefu utaijaza taratibu, utaiona wao wanataka kuhakikisha habari ambazo unazijaza ni za kweli. So mwisho wa siku kuna sehemu ambayo unatakiwa uchague chuo ulichosoma. Sasa hiyo ndio inaitwa sponsor note. Sometimes unaweza kuwa chuo chako kipo kwenye hii website ya WDOM, hii ambayo nimekutajia vyuo ambavyo vipo, lakini sometime kwenye sponsor note kule ndani chuo chako hakipo, na kuna vyuo nafahamu hapa vipo, sema siwezi kuvitaja, lakini inabidi wewe mwenyewe ndio ufuatilie. Sasa ukishaona kama umeshafika hatua hii, basi yani kama vyuo almost vyuo vyote vya kibongo viko hapa. Kwa hiyo kama umeshafika hatua ya kuwa kwenye website ya WDOM, that means imebakia kidogo tu kupata hiyo sponsor note. Kuna process ambazo mtakiwa mzifanye nyinyi kama chuo. Kuna fomu ambayo wataijaza, no, kuna fomu watawatumia kutoka kwa Marekani, itaenda chuoni kwako, chuoni dean atajaza. Kuna fomu nyingine itaenda MCT, MCT watajaza, alafu watatuma huku Marekani, alafu baadaye ndio wata approve. Unaona? Kwa hiyo kama chuo chako kipo tayari kwenye sponsor note, then hiyo process wewe haikuhusu. Wewe unaweza ukaendelea ukaselect chuo pale pap, ukaendelea na application. Baada ya hapo unalipia mtihani. Ukishalipia mtihani, kuna fomu itakuja pale ambayo hiyo fomu unatakiwa uijaze, uisaini, uitume chuoni kwako. Dean wa chuoni kwako naye aijaze, aisaini kwamba ni kweli wewe anakufahamu ulisoma chuo hicho. Akishajaza ile fomu anaituma Marekani. Ofisi ziko Philadelphia huko pale, watakuwa wamekupa na address ya kutuma fomu zako. Ukishatuma huko Phil, wale jamaa watakagua, watahakikisha, wakiona kila kitu kiko sawa watakuapprove. Kama kuna vitu haviko sawa, watakutumia email kwamba rekebisha hapa, rekebisha hapa, rekebisha hapa. Baada ya hapo, kama umekubalika, utakuwa approved kufanya mtihani, na sasa utachagua tarehe ambayo unahisi wewe utakuwa uko tayari, yani uko tayari kufanya mtihani. Sasa kipindi unafanya hivi vitu vyote, unaweza ukawa unajiandaa na mtihani au haujiandai na mtihani, inategemea na wewe unataka kufanya mtihani lini. Lakini kwa Wakongwe wanavyosema, wazoefu wa hii mitihani, hasa wa Tanzania ambao sasa hivi ni madaktari hapa Marekani, wanashauri mtu afanye mtihani baada ya kumaliza chuo, I mean maybe mwaka wa 5, kwa sababu syllabus ya huku wenzetu wanakuwa wanasoma zile theory wanasoma pamoja na practical. Kwa hiyo paper tu ya kwanza hiyo step 1 inakuwa tayari na maswali ya clinical. Kwa hiyo ukifanya hiyo paper huko mwaka wa pili wa tatu unaweza usichomoe kwa sababu clinical hujafanya. Kwa hiyo subiri mpaka mwaka wa 5, maliza, jiandae na anza kujiandaa na mtihani. Unaona? Kuna vitabu vyao ambavyo unaweza ukaanza kuvitumia tangu ukiwa first year. Ukawa unasoma notes zako za darasani, lakini pia ukawa una combine na hizo notes zao, I mean hivyo vitabu vyao vitakusaidia kwamba by the time unajiandaa utakuwa umeshajipanga vizuri. Ni kitu kizuri. Lakini hii sio story ya leo. Story ya leo ni process ya kuapply mtihani. Kwa hiyo next time video nyingine nitakuja na sasa hizo process zingine, nitazungumzia resource ambazo unatakiwa uwe nazo sasa, au nitazungumzia gharama ambazo unatakiwa uzilipie kuweza kufanya mtihani, kwa sababu ni vitu vingi. Nikivizungumzia kwenye video moja nitakuchanganya, lakini kwa leo naomba niishie hapo kwamba hii ndio process ambayo unatakiwa ifuate kuweza kuapply huu mtihani. Na huu mtihani tena nimekumbuka, hii ni point ya msingi sana. Kwa East Africa kituo cha kufanya mtihani kipo Kenya, Nairobi na Uganda, Kampala. Tanzania hakipo. Unajua si wabongo kila kitu mpaka tusukumwe, unaona. Kwa hiyo kama wewe unahisi unaweza ukafanya mchakato kikaja hapo Bongo, poa. Lakini sasa hivi kituo hakipo. Lakini Uganda, Kenya sio mbali. Kwa hiyo wewe jiandae fresh. Ukiwa uko tayari, umeshakuwa confirmed, unaenda pale unapiga pepa. Ile pepa ni ya masaa 8, lakini inakuwa ina break humo katikati. Ukimaliza ukafaulu, then mambo mengine yatafuata. So kwa leo naomba niishie hapo. Nashukuru kwa kunisikiliza, na next time nitakuletea video nyingine ya mwendelezo wa hizi process. Watu wa wauguzi, watu wa maabara na wafamasia na kada zingine pia huko mbeleni tutakuja kuongea habari zenu, lakini sasa hivi tunaanza na machifu. Kumbuka kwamba huu mtihani haijalishi kwamba wewe una masters au I mean, kama wewe ni medi au ni super, ukitaka kuja kupractice hapa Marekani unaanza upya. Huu mtihani unafanya kuanzia mwanzo, na huu mtihani kuna masomo yale ya basic yale biochemistry, micro, anatomy, physiology, pharmacology, genetics, behavior science, yani ile ya masomo yote ya misingi yote yanakuwa kwenye huu mtihani. Kwa hiyo kama wewe ni super au ni nini, umeona kama bongo pana kuzingua, unataka uje, inabidi uwe mpole, kamate notes usome upya. Hakuna shortcut. Anyway, nisiongeze chumvi nyingi. Next time tutakuja na video nyingine ya mambo mengine ya msingi zaidi. Kwa hiyo subscribe kwenye channel yangu, share na washikaji. Jobless, najua mko wengi. Share na wana mwanze kujipanga, maana bila hivyo itabidi muishi kwa mikeka sasa, mwanze kupambana na muhindi. Asanteni sana na kwaherini.